Wakili wa utetezi Godfrey Wasonga wa kesi namba 23476 mkwaju 2024 ambayo imefunguliwa na Jamhuri dhidi ya washtakiwa wanne wanaodaiwa kumtendea ukatili wa kijinsia binti wa Yombo Buza jijini Dar es Salaam, amesema iwapo walioshindwa Mahakama Kuu baada ya kupeleka maombi ya kuwapinga kuwatetea washtakiwa hao wakiongozwa na wakili Leonard Mashabara wa Moshi, iwapo wataamua kupinga maamuzi ya Jaji Suleiman Hassani, wataiomba mahakama wakata rufani hao wapelekwe kupimwa afya ya akili katika hospitali ya taifa Mirembe ili wajulikane iwapo wana changamoto ya afya ya akili. Kesi hiyo inayowakabili washtakiwa wanne wakiongozwa na MT 140105 Clinton Damas maarufu Nyundo, Amini Lema maarufu Kindamba, Nixon Jackson maarufu Machuche na askari magereza C 1693 Pegod Mushi. Wakili Wasonga amesema hayo leo Ijumaa Agosti 30, 2024 jijini Dodoma mara baada ya kesi hiyo kuahirishwa mpaka Agosti 2, 2024.
Kwa majina anaitwa Godfrey Sabato John Wasonga, ni mmoja wa mawakili pamoja na wenzangu akina Ngamando na akina Njelu na Sadiki. Tunawakilisha watuhumiwa kwenye kesi ya msingi ile ambayo iko katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Watuhumiwa wale wenye kesi ya kubaka na kulawiti. Kwa leo mmeniuliza kwamba nini ambacho kimeendelea. Tulikuwa tunaendelea kusikiliza mashahidi. Kwa mwanzoni tulikuwa tumeshachukua mashahidi watatu na leo tena tumechukua mashahidi watatu. Kwa hiyo upande wa jamhuri wamepewa amri ya kuleta mashahidi wengine tarehe 2 mwezi wa 9 2024 ili tuweze kuendelea kusikiliza kwa mfululizo mpaka hapo tutakapoishia.
Au mashahidi walioletwa leo ni wakina nani au hata vyeo vyao na taasisi
Sheria ile ambayo wameileta nayo mwanzoni haitakiwi sisi tuweze kuanza kuchambua mashahidi, lakini ni mashahidi ambao baadhi yao ni wale marafiki ambao walimsaidia na watu wa serikali wengine. Kwa hiyo hatutakiwi sana kuwasema kutokana na mfumo wa sasa hivi wa sheria ile iliyopo.
Marafiki waliomsaidia nani?
Waliomsaidia victim kwa maana ya mhanga. Kinachoendelea ni kuendelea kusikiliza kesi mfululizo. Wale mawakili wale walileta maombi kwamba wao kwa nini wanachama wa chama cha mawakili kwa maana ya Tanganyika Law Society wanawakilisha kwa maana ya kuwasaidia kwa kisheria wale ambao wametuhumiwa. Hiyo ndo kazi yetu, ndo maana huwezi ukazuia kazi daktari kufanya kazi yake. Kwa profession zote kila mtu anafanya kazi yake. Na lile tamko hakuna mahali popote Tanganyika Law Society imezuia kwamba mawakili wasiwawakilishe au kwa maana ya kuwatetea wale ambao wanashtakiwa. Ni kelele tu za mtandaoni na wenyewe wale mawakili. Mimi kiufupi naona kama ni watu wanaotafuta tu maarufu bila sababu. Niwe honest. Kwa sababu hata maombi ya sasa hivi wamesema wameyaleta tena. Cha msingi hebu wajulisheni umma kwamba na sisi tunataka kufanya utaratibu wa kupeleka maombi ya kuwapima akili kama wana akili sawa sawa. Hayo maombi na sisi tutayapeleka. Kwanza wapeleke Mirembe, siko hapo jirani. Waende wakapimwe kama wana akili. Wakawe, yani wakifungua tu na sisi tunawafungulia kesi ya kwenda kupimwa huko Mirembe.